Moyoni mwangu kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, oh, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Kwa nini Duma hutaki kubadilika?
Mama, mbona mimi nimebadilika sana? Nimekuwa mtu mwema na sina shida na mtu yoyote yule.
Kwa nini hili swala hutaki liishi? Kila siku tunaongea swala moja hili hili, kwa nini?
Mama, swala gani hilo?
Kuhusu wewe na mdogo wako Arakei. Analalamika sana kwamba wewe unamnyanyasa. Nyinyi wote ni watoto wangu. Mnataka kwamba huko nje wanione kwamba mimi nimeshindwa kuwalea vizuri nyinyi watoto. Hivi baba yenu angekuwepo hapa, angekuwa hai, mngefanya upumbavu mnaofanya kwa sasa? Sina kuuliza.
Mama, mbona mimi sina tatizo lolote? Uongea na mwanao, mimi sihusiki naye chochote kile.
Kwa hiyo mimi nakusingizia, si ndivyo? Hivi Duma, kwa elimu yako na muonekano wako na maisha unayoyatafuta ambayo jamii wakiangalia na kuona kwamba mtu mzuri sana, mtu safi sana, unafanya upumbavu wa kiasi hiki? Ina maana kule nje Ulaya ulipokwenda kusoma, unaenda kusomea nini? Ujinga kama huu? Kusomea mapenzi, si ndivyo? Kwani unakuwa mpuuzi? Wewe ushakuwa ni mtu mzima. Unatakiwa ujitambue unachokifanya na uwe barua inayosomeka kwa jamii. Leo unafanya nini? Unafanya ushenzi ushenzi. Kwa mnanidhalilisha mimi mama yenu, si ndio? Mnanivua nguo. Yaani kila nikipita huko nasomekaje mimi? Mama Duma yule, Mama Rake yule, yaani vituko vituko vya ajabu ambavyo sikuvitegemea katika maisha yangu. Nasema upumbavu na ujinga siutaki. Nitabadilika na mtaona rangi zangu zote.
Sawa mama, nimekuelewa, ila mtoto akililia wembe mwache umkate.
So na nakwando iko namna hiyo. Naomba unisamehe sana kwa kutokuweka wazi kama hapa nyumbani mimi naishi na mwanamke. Ni kweli mimi naishi na mwanamke hapa nyumbani, lakini mwanamke wangu mwenyewe amekuwa sio mtu wa kutulia, ni mtu wa kusafiri safiri sana. Anaweza akapotea hapa miezi mitatu, minne, wakati mwingine mpaka miezi 8. Alafu akija hapa anakuwa yuko busy busy tu, anakaa siku chache anaondoka. Sasa hali hiyo mimi ndio inapelekea nakuwa mpweke na kuwa mwenyewe tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Sasa Mimi siwezi kuvumilia, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi ni mwanaume lijali, nakula vizuri, nafanya mazoezi, asa automatical tu. Kama mtu unafanya mazoezi unaimarisha mifupa, asa kuna vitu mimi vinainuka. Ha? Sasa mimi ili niweze kulinda afya yangu ya akili na mwili, lazima kuna tendo lifanyike. Unanielewa? Yaani kuna tendo fulani lazima nilifanye bila hata yeye mwenyewe kujua ama kutaka.
Kwa hiyo Drana, kwa hiyo unataka unichezee, unitumie, alafu akija huyo mwanamke wako uniache, si ndio hivyo? Hmm? Alafu yani najaribu kutafakari kwamba kumvutia picha huyo mwanamke wako yupoje. Sijui ni mzee, sijui ni mama ama mbibi. Maana nyinyi vijana wa siku hizi.
Hamna, ni binti tu mzuri, bado msichana.
Kwa hiyo ni msichana gani ambaye anayeweza kukubali kukuacha kijana kama wewe?
Asa ina ubaya gani? Wewe na nasikiliza, mi naomba unisamehe sana, lakini msamaha wako huo uambatane na wewe kukunjua moyo. Tuendeleze mapenzi yetu na wala wewe usijali. Mi ukiwa unakuja hapa hautakuwa unakuja mikono mitupu. Kuna kifungu fulani nitakuwa nakupatia hela.
Kwa hiyo Joanna, unamaanisha unataka kuninunua, si ndio hivyo?
Hivi nyi wanawake mnatakaga nini hasa? Wewe umelalamika kwamba mimi nitakuwa nakutumia, nikaona isiwe vibaya, wewe unakuja huku niwe nakupa kitu chochote kitu. Hasa hiyo ina ubaya gani?
Usipaniki Drana, mimi nimekuuliza maswali na wanawake huwa tunapenda kujibiwa maswali yetu ambayo huwa tunauliza.
Iko hivi, mimi nataka tuwe kwenye mahusiano mimi na wewe, lakini akilini mwako ukae ukijua mimi naishi na mwanamke mwingine hapa nyumbani. Basi.
Unajua mimi najiulizaga sana yani, kwani sikukujua mapema? Alafu najua leo umenisurprise sana. Nilikuwa nafikiria yani ni kitu gani hicho unanitia nini? Unajua nilikuwa na wasiwasi sana.
Lakini si umeenjoy?
Ah, sio la kuuliza. Enjoy sana.
Alafu unajua
Acha basi.
yani ulikuwa unanigeuza huko eh.
I see. Babe. Unajua siku nyingine kama utakuwa umenimiss, ni heri ukawa umenyoka tu moja kwa moja. Niambie tu. Pigie tu simu moja tu. Niambie baby, nimekumisi. Nakuhitaji this time. Yeah. Ukizunguka zunguka unanipa pressure. Unajua? Yeah.
Sawa. Hilo limeisha. Nakupenda.
Nakupenda sana. Sana. Na sijutii kuwa na wewe.
Drana! Drana! Simu yako inaita.
Tena.
Umi
Yeah, babe. Sorry, nilikuwa bafuni. I'm sorry, I'm sorry. Yeah, mimi niko poa. Babe. Takuwa wapi? Mimi niko nyumbani. Yeah. Thank you. Asante baby. Okay, take care. Imeita muda mrefu eh?
imeita sana. Ulikuwa wapi usiku huu?
Nilikuwa tu hapa nje na punga punga upepo.
Upunga upepo muda mrefu hivyo mwanangu?
Mama, sasa mimi nitafanya nini? Asubuhi kunavyokucha mimi napata kijua fulani vitamin D. Usiku kama hivi napunga ka upepo kidogo na naweka akili sawa.
Kuwa makini sana. Nafasi kama hizi kuzipata sio rahisi. Na wewe hivyo ulivyo mtoto wangu, nimekuzaa mmoja tu, lakini ni ronyoronyo. Sasa ukijiendekeza na tabia yako, Na pia ulimsikia mjomba wako kwamba sisi hapa tunakula hela ya zinaa. Halafu isitoshe naye bado yuko hapa hapa anaendelea kula na yeye. Kuwa makini sana.
Jolini, hapo unaponiona tayari nishazalilika. Hilo siyo swala, lakini yule boya bahati mbaya tu kanikuta niko tungu, lakini tofauti na hivyo, mbona mimi ningepambana naye? Yaani ubaya tu kanikuta nimelewa sana, ndio maana kanizalisha, na hii yote imetokana na wewe. Mimi nisingekunywa pombe nikalewa, sababu ya mapenzi yako ndo amesababisha mimi kufikia huku.
Wakudevela, mbona sikuelewi? Yaani unanipa kesi ambayo sijui hata mwanzo mwisho. Ila kwa kuwa mimi nakupenda, naomba basi haya mambo yaishe.
Dolini, mapenzi yako kwangu mimi ndo yananitesa, na ahadi zetu ndo zinazonitesa kabisa. Sikutamani angefikia huku yule mshamba shamba tumba vichupi, mimi ndo aje kunizalisha kweli. Da, kweli mapenzi yako fair.
Sawa, najua unanipenda, lakini watoto wa mjini wanasema flash, basi tuanze mambo upya.
Sawa, tunaweza tukaflash na kuanza ukurasa mpya, lakini mistaki hizo mbambanga zako. Kikubwa kinachotakiwa kama tuna flash sawa, lakini mimi kwa yule boya halijaisha. Mimi nitadili naye, ugomvi wangu haunaga mwisho. Liti liti.
Wakudevela, mimi sitaki umtafute Timba tena. Utaenda kuleta balaa lingine kule. Kama umeamua mambo yaishe, yaishie hapa hapa, tumeshayamaliza. Nikuulize swali, unanipenda?
My love, sasa swali gani unaniuliza? Mimi nakupenda.
Basi kama unanipenda yaishe. Hasa Timba tena wa nini jamani?
Kabla mtu yeyote hajamla hapa Dar es Salaam. Yaani mimi mwanamke mzuri hapite mikononi mwangu, yaani tunda lipo kwenye mti wangu, alafu mtu aje alichume alile kwanza, alafu anipe mimi makombo. Haiwezekani hata siku moja. Huyu ni lazima aliwe kabla hajaliwa.
Nishakwambia hivyo, nataka tuelewane namna hiyo. Uweke kichwani mwako kwamba mimi nakupenda wewe, lakini pia nina mwanamke wangu mwingine hapa ndani.
Umi huyo yuko wapi? Unakumbuka mkataba wetu?
Mkataba gani?
We binti, hajakwambia kama nimeingia naye mkataba?
Mkataba?
Eh, mkataba ndio.
Ni mkataba gani ambao unauzungumzia?
Huyu nimeingia naye makubaliano kwamba asije na binti hapa nyumbani isipokuwa wanakuwa hawa wawili, mmoja wake, mmoja wangu, tunagawana utamu. Hivyo basi, uwepo wako wewe sasa hivi umevunja makubaliano yetu. Kama unahitaji kamtafute mwenzio. Potea.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time